Nasema hivi kwa unyenyekevu mkubwa kabisa, si wote, lakini kwa baadhi ya wanawake wa pwani. Ehe, na hii tabia imekusha kuenea, si pwani tena hasa kwa wanawake, na mniwie radhi, tabia ya kushumburua. Unajua kushumburua ni kubenyua mdomo juu hivi, unaubenyua mdomo kwa namna fulani kama ishara ya kumdharau mtu. Mtu kwa kufanyia jambo, au mtu tu anataka kumdharau mtu tu, anabenyua mdomo hivi. Sasa kule kubenyua mdomo ni kushumburua. Siku hizi hata watoto wadogo wa pwani, katoto kadogo kana kushumburua, yani kana ubenyua mdomo hivi kama ishara ya kukudharau. Mambo gani haya? Na kushumburua kumesababisha ugomvi sana ndani ya familia. Unakuta mke anamshumburua mumewe, anambenyulia mdomo hivi kama ishara ya kumdharau. Sasa unajua wanaume wengine hawana ustahimilivu, anamkita naye ngumi, anampiga ngumi hivi alafu sasa unasikia yowe na nduru. Haifai. Mambo haya hayafai katika jamii. Sasa na wewe kwa nini umshumburue mtu? Kwa nini umbenyulie mdomo juu kama kunguru? Mambo haya jamani, tujawe matendo ya shufaka. Tujawe shufaka jamani. Shufaka ni huruma. Tuwe na shufaka hata kama mtu kakukosea, haina haja ya shumburua, kumbenyulia mdomo, haifai. Je, na wewe umewahi kushumburuliwa? Hilo ndio swali. Na ulifanya nini mpaka mtu akakushumburua? Huko kwenye gari hivi umemkanyaga mtu bahati mbaya, na mvua ilikuwa imenyesha, na mwanadada amevalia kiatu chake cheupe, anakushumburua hivi hivi, unaona kabisa anakubenyulia mdomo hivi, ishara ya kukudharau. Langu jina ni Joramu Nkumbi wa Badu wa Kataba Ufakir, na yuka huku nikiweseka kiwendowazimu. Naam.